Mpenzi subscriber wa channel hii ya The One Man Army TV, natumai mahala popote ulipo uko salama, afya uko buheri, japokuwa matatizo ya hapa na pale, najua hivi ndivyo dunia ilivyo. Ladies and gentlemen, the subscriber, I hope your day has been well. It's okay, despite the challenges of here and there. And this is the life. Thank you for those who have subscribed to this channel. Kwa wale ambao kwamba wamesubscribe wapya, asanteni sana kwa kusubscribe. Na wale ambao kwamba wametuma ujumbe, wamecomment, thank you so much. I would like to say with gratitude, bottom of my heart, for those people who have subscribed, I don't take this for granted. Thank you so much. This is the One Man Army TV. Mpenzi subscriber, nimpige Iran au nisimpige? Nimkomoe Muirani au nisimkomoe? Nimchape Muiran au nisimchape? Nimvuruge Muiran au nisimvuruge? Nimmalize Muiran au nisimmalize? Hiyo ndiyo fikra ya Mwamerikani ama Donald Trump kufikia sasa. Ladies and gentlemen, can I hit Iran? Can I destroy Iran? Can we finish off Iran? Can we dismantle Iran? This is the contemplation of the American government, Donald Trump government so far. And what is dragging him behind for not attacking Iran? What is this that pulled him behind? What is this that pulled him back not to act in defense of the Israeli? Ni kitu gani inafanya Mwamerika anajirudisha nyuma, bado analegalega kutompiga Iran ama kumsaidia Muisraeli kumtandika Iran? Ni kitu gani inamrudisha? Ni kitu gani inamuogopesha? Ni kitu gani anafikiria? Mambo gani yanamrudisha nyuma Mwamerika kumchapa, kumvuruga, kumtwanga, kumkomoa, kumgota Muiran? Bwaga kwa comment yako pale kwa comment section. Wewe unafikiria ni kitu gani inamrudisha Mwamerika nyuma? Wajua Muirani si Muhuthi, Iran si Hezbollah, Iran si Interahamwe ya Congo, Iran si Al-Shabaab, Iran si Boko Haram, Iran si kikundi, yeah? Yeah? Ama gang. Iran ni nchi. Iran is a country. It's not a militia. Iran is not a Boko Haram. Iran is not Hezbollah. Iran is not Houthi. Iran is not Al-Shabaab. Iran is not Haiti militia. Iran is a government with its sovereignty, with its capability. Muirani ni serikali. Ni kitu gani inamfanya Mwamerika mpaka sasa amejirudisha nyuma?
Ladies and gentlemen, kwangu mimi maoni yangu, Israel did underestimated Iran, the capabilities. But having been experienced for the last 1 week, the retaliation, the magnitude of what Iran did to Israel so far, I think it sent shockwave around the world. And yesterday I said, what happened, what is going on between Israel and Iran, it will change the entire world, how they look at the kind of Israel and Iran relationship and how it's going to affect the entire world. Baada ya Muirani kuendeleza mpaka leo kuendeleza kujitetea, kumkomoa, kumtwanga, kumpiga, kumgota Muisraeli na Muisraeli kumgota Iran, Muamerika ama dunia kufikia sasa imeangalia taswira vile ilivyo. Mambo si ya kawaida sasa, dunia imebadilika. Nimeona kuna mchambanuzi wa siasa na mambo ya kivita Marekani anaitwa Ritter kule Marekani, Smith Ritter amesema, amekuwa akihojiwa, amesema Iran si nchi sasa ya kuchezewa, hawajui. Wajua kila kukicha Iran inazindua ama inatumia makombora mapya. Mara ina Shahid, mara inatoa Fatah, mara inatoa Zanjabil, mara mara inatoa Tarbihi bijarati min sijilin, wanatoa hiyo. Sasa ukiangalia na ukifikiria na ukasema ati oh, haya ndo mambo ambayo kwamba yanakuwa, basi tuangalie sisi itakuwaje. Sasa haya ndo mambo ambayo kwamba yapo yanaendelea katika hii dunia mpaka sasa. Sasa mimi siwezi nikazungumza, mimi nilikuwa nataka nyinyi wenyewe muangalie kule mbele, nyinyi muangalie kwa Kiswahili, kwa Kiswahili sanifu muwafunze hao ndugu zetu ambao kwamba Kiswahili hawajui taswira mpya ya dunia. Iran imebadilisha. Je, ni aina ipi? Manake kama vile nilivyosema, Iran si mchezo. Leo nimemwangalia sura ya Benjamin Netanyahu na jana akienda kutembelea ile hospitali ya Beersheba na akaanza kujitetea, nimeona sura yake. Kumbe kando ya hiyo hospitali Muiran amesema kulikuwa na kambi ya jeshi, kulikuwa na kituo cha jeshi pale karibu na hospitali. Kwa hivyo kulenga hospitali haikuwa ni dhamira, ilikuwa ni kulenga hicho kituo, kitu ambacho kwamba ilimhuzunisha, ilimtia wasiwasi Benjamin Netanyahu. Pili, kuna hii kituo inaitwa Weizmann Institute of Science kule Haifa. Kule Haifa. Hicho kituo cha kutengeza Ama ya kufanya utafiti ya mambo masala ya kijeshi ya teknolojia imesambaratishwa kabisa. Benjamin Netanyahu amesema hicho kituo kimeharibika, na hicho kituo kilianzishwa miaka 1948. Muirani aliwezaje kujua na akaipiga na akaisambaratisha? Hilo jambo limewatia wasiwasi. Kwa hivyo sasa Marekani ilivyosema itamtandika Muirani, mpaka sasa hajui ni silaha ipi Muirani anaye. Na Muirani amesema ikiwa Marekani itampiga, basi ndiyo kutakuwa na balaa zogo zile nchi ambazo kwamba ziko karibu na hizo nchi, ama zile nchi ambazo kwamba zimeweka kambi za kijeshi za Marekani ama maslahi za Marekani, nchi za Kiarabu, basi wataona cha mtema kuni. Kwa hivyo ienda ikawa majasusi wa Marekani wamemuonya Donald Trump wasianze vita na Iran, manake itawaribia maslahi. Hii content ambayo kwamba nagusia gusia hii ni refu sana. Hii ni part 1. Nitajaribu kuzungumzia masala hii part 2. Sawa? Mimi ni The One Man Army TV. Subscribe na ubwage comment huko. Je, ni kitu gani inamrudisha ama kitu gani bado inamrudisha nyuma Donald Trump? Ameona nini kule mbele? Si mchezo. Nakwambia si mchezo. Gota ni kugote, nikomoe ni kukomoe, nipige ni kupige. Hiyo ndo mambo taswira ambayo kwamba na kila siku inazinduliwa kombora mpya. Mimi ni The One Man Army TV.